Masanja Television, we do gospel.
Ya, tupo na Madam Frola na yeye ataenda kuongea mengine mengi kuhusiana na hili pigo ambalo limekumba tasnia ya habari, tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania. Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole sana.
Asante.
Tunatamani kufahamu mchango wa Boss Ruge Mutahaba katika maisha yako, katika mziki wako, ulikuwaje?
Kwa kweli Ruge alikuwa ni mchango mkubwa sana kwangu, kwa sababu ninachoweza kusema ni kwamba albamu yangu ya kwanza ya Jipe Moyo, yeye ndo alioniingiza studio. Promotion na kila kitu alifanya yeye. Kwa hiyo mpaka watu wakajua kwamba kuna mtu anaitwa Flora ni kwa sababu nilipita kwenye mikono yake. Sasa hilo ni moja, lakini yako mengi ambayo siwezi nikayazungumza yote. Lakini leo wewe unanihoji hapa kwa sababu nilipita kwenye mikono ya nani? Ya Ruge. Kwa hiyo unajua kuna mtu anaitwa Madam Flora kwa sababu hiyo.
Ukiwa kama ni sehemu ya platform ambayo Ruge Mutahaba aliitengeneza na akakuintroduce katika tasnia ya mziki wa Injili. Watu wengi wanalalamika, waimbaji wengi wanasema Boss Ruge alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa ananyonya wasanii. Kama mwimbaji mkubwa hapa nchini Tanzania, unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Kwanza niseme kwamba unajua kuna watu huwa wanajisahau. Usitake ufanyiwe kila kitu cha kwanza. Yaani angalia mtu ambaye amekuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, mheshimu sana sana, mheshimu sana, umuogope Mungu. Usitake kufanyia kila kitu ambacho unakitaka wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Shukuru kwa kile ambacho umekipata. Huenda kama asingekuvusha, asingefanyika kama daraja la wewe kuvuka, ungezama. Mpaka uje uibuke ingekuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo amekuwa daraja kwako. Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Yeah.
Una nini la kusema kwa wadau, wapenzi wa mziki wa Injili, watu ambao walimpenda Ruge Mutahaba?
Uendelee kujipa moyo kwa sababu tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na wote tulimpenda Ruge, lakini Mungu amempenda zaidi. Cha msingi tu tuendelee kuiombea familia ya Mr. Ruge, kwa sababu ni kama pigo kwa familia pia. Tuendelee kuwaombea na amani na utulivu tu viendelee kuendelea.
Asante sana.
Karibu.
Masanja Television, we do gospel.